Aya tatu na yeye anakutafuta, acha sala yako, toka nje ukamtazame mama yako. Mama, nilikuwa ninasali hapa. Mwanangu, ulikuwa unasali? Wasi nenda kamalize kusali kwako. Allahu akbar, umepata neema juu ya neema. Mungu kishafurahika na wewe sana, na mzazi wako kishafurahika sana kwa adabu ulizokuwa nazo, na unamtambua nani mama yako. Unarudi unasali, wasiwasi huna. Mwenyezi Mungu anakusherehekea, anakufunika kwa radhi zake, kwa furaha zake juu yako, kwa kile kitendo ulichokafanya, kuacha ibada zako kwenda kumsikiliza mama yako. Hujui nini haja yake. Kwa hiyo sasa, wazazi inataka tutambue ule uzito wao. Leo watu wengi wanaharibikiwa na mambo yao. Walikuwa na vyeo vinawatoka, walikuwa na hali nzuri ya maisha, biashara zao zinakwenda vizuri, lakini mambo yote yanavurugika, mambo yote yanasawajika kwa utovu wa adabu kwa wazazi wao. Kwa wazazi wao hawajui. Anaweza mtu kutumwa na mzazi wake, baada ya kuwa anatumwa akajizungusha akafanya ya kwake, na ile akila, mama nilisahau au baba nilisahau. Ala, ulisahau eh? Haya, sasa ile haya yenyewe sio kwamba wewe ndo basi, hapana, ushaharibikiwa tayari kwa dharau ulizokuwa nazo za kutokushughulikia maagizo ya mzazi. Kwa hivyo nasaha kubwa kwa wakati huu mdogo ambayo imebidi kuizungumza kwa haraka ni hiyo, na kwa kuchanganya na amri ya Mwenyezi Mungu iliyomo ndani ya Qur'an. Hata Mwenyezi Mungu akasema, wala taqul lahuma uff wa qul lahuma qawlan karima. Taka kauli hizi tuitambue. Mungu katika kutuhadharisha sisi ili tutambue wazazi wetu, uzito wao kwetu. Asema wazazi wako hata ile neno kusema anakwambia neno ukaona kama anazungumza upuuzi. Alipotamka wala taqul lahuma uff, wazazi wawili wanapokuambia maneno mbele yao usije ukafanya yaani kuonyesha kwamba ile ukaona kwamba ni jambo dogo, na hali ya kuwa unayatamka yale kwa kudharau. Kile ni kitu kibaya sana. Mungu anatuhadharisha hata hiyo usiseme, na hakuna neno dogo kuliko Mpaka Sayyidina Ibn Abbas radhiallahu anhuma katika tafsiri yake anasema, lau kana shay'un aqallu min uff, laiti ingelikuwa kuna kitu kidogo kidogo zaidi kuliko basi Mungu nacho pia angetuhadharisha tusikitamke hicho kilicho kidogo kabisa mbele ya wazazi wetu, tusitamke namna hiyo. Lakini ndo neno dogo kabisa, hakuna jingine dogo zaidi kuliko hilo. Sasa hilo pia Mwenyezi Mungu atuhadharisha nalo. Je, ukimwambia mimi sina nafasi, mimi nilikwambia zamani jambo hili, mimi siliwezi. Nilikwambia zamani mimi siliwezi. Kubwa ipi? Kuteleza kwako ni kiasi gani? Kumwambia maneno mawili matatu kwa ghadhabu mzazi wako, umeteleza kiasi gani? Na unakwenda wapi kwenda kutaka radhi? Kwa hivyo sasa mtu atahadhari sana na wazazi, na uwe tayari wakati wowote kutoa huduma za kutosha kwa wazazi wako. Hii ndiyo itakayotusaidia kuwa na maisha mazuri, kazi zetu katika ulimwengu kwenda vizuri. Na mzazi wako ni mzazi wako, kila ulilokuwa nalo unakwenda kumwambia, baba, nataka kufanya hivi, mama, nataka kufanya hivi. Anakupa ushauri na ushauri wake unauzingatia, wala usiwe kaidi. Analokuelekeza ulizingatie, hata kama Wakati mwingine unamuona anateleza teleza katika ushauri wake, lakini tahadhar kwenda kuonyesha kwamba unayadharau aliyokuambia. Tahadhar na hilo. Inataka atambue kwamba huyu mwanangu yuko chini ya nyayo zangu, msikivu na mtiifu. Yale mahaba yake, furaha yake tu juu yako, kwako ni mafanikio katika shughuli zako za dunia, katika kazi zako za dunia, mipango yako unayoifanya na katika ibada zako. Furaha zake moyoni juu yako, umekwisha kuwa wewe umefanikiwa. Hiyo haraka ndiyo nasaha ambayo ningeweza kukupeni kwa wakati huu mdogo, na itatusaidia. Na jambo la pili, kwa ujumla, Waislamu wanapokutana pahala popote pale, jambo la mbele baada ya kuhadharishana na mambo ya lazima kama hivyo, wazazi tujitahidi sana kuwa mtiifu. Maana mimi kutwa naonana na watu, mara nyingine wanafika watu 50, mara nyingine wanazidi kuliko hapo, na kila mtu ana matatizo yake mbalimbali. Lakini sehemu kubwa kabisa katika matatizo wanayoyapata watu ni upungufu wa adabu kwa wazazi.